Pia kwa hoja ya nidhamu, mambo ya kuzuru na kutua na kutembea.
Hiyo asante Bwana Spika. Hiyo Kiswahili yao ni ngumu kidogo kwangu vile nimetoka Marsabit. Na nikiongea vile nitaongea Marsabit, wasijaribu kuingilia hiyo kukosoa mimi. Bwana Spika, nikiunga mkono statement ya Mheshimiwa Senator Miraji. Bwana Spika, juzi nilikuwa about wiki mbili iliyopita nilikuwa nimeenda Addis Ababa. Addis Ethiopia Airlines ile faida wametengeneza miaka hii tuko saa hii ni milioni 950 dolari, dola ya Amerika. Milioni 950. Bwana Spika, Bwana Spika, Telkom ya Ethiopia imetengeneza bilioni 2 dolari, hata hiyo sio pesa ya nchi nyingine, pesa ya Amerika. Bwana Spika,
Walio wachache.
Bwana Spika, ndugu yangu seneta wa Marsabit namheshimu sana na rafiki yangu sana, na singependelea kumwingilia kati, lakini ametaja pesa za Amerika kama dolari. Je, pesa za Amerika zaitwa dolari ama ziko na jina lingine la Kiswahili?
Mweleze vile inaitwa, sababu unajua wewe unaelewa labda inaitwaje.
Unasema tu dola.
Senator Chute.
Bwana Spika, asante sana Bwana Spika. Dola ni Kiingereza, dolari ni Kiswahili ile sanifu kabisa. Bwana Spika, ukiangalia Bwana Spika, vile mambo iko sahi Kenya, sijui kama tumerogwa na nani, mimi sijui mpaka sahi. Ukienda nchi nyingine watu wote wanafanya kazi yao vizuri. Ukiangalia kampuni ya sukari Kenya yote iko chini. Ukiangalia kampuni ya Telkom iko chini. Sasa kama kampuni ya Telkom Ethiopia imetengeneza bilioni 2, hata Safaricom wamefika huko Bwana Spika, wameshindwa kuingia kwa sababu ile Telkom ya Ethiopia iko na nguvu zaidi. Kwa hivyo kama wakikataza ndege zingine kutua mahali zingine Mombasa na mahali zingine, haitasaidia Kenya Airways. Kenya Airways imefilisika, imekwisha. Hata wakifanya nini hawataendelea. Ile mambo mzuri watafanya, wajaribu kusaidia Kenya Airways